Yo, ladies and gentlemen, this is Uswege Madara. You are watching BinaTV. Don't forget to subscribe.
Birthday ya Aunty Lulu siku tuko na Lukawise Lukamba.
Oh yeah.
Kijana mbadi kabisa ya mambo yana trend nowadays na mambo mengi. Lukawise, inakuwaje?
Bana. Shwari ni aje?
Fresh kizungu naona.
Tuko poa.
Mambo anasemaje?
Mambo poa.
Umetrend sana kakaangu.
Always since day one.
Kuna watu wanasemaga wewe ni damu ya WCB ndio maana always unasikika sana mitandaoni.
Sisi swa mazao ya Simba unajua eh.
Yeah.
Kwa maisha yetu tumeishi tukiwa tunafuatiliwa kipindi bado tuko kule mpaka tuko sasa hivi, ni lifestyle ya maisha yetu iko hivyo.
Yeah.
So watu wanapenda kuona the way tunavyoishi hivyo, hatuwezi kuzuia yeah.
Okay. Okay.
Yeah.
Hongera sana Lukamba, maana naamini kwamba kuzungumziwa haswa kwenye upande wa mahusiano kwako ni kama mwamba fulani hivi eh?
Handsome boy, smart boy.
Okay.
Yeah.
Lukamba, yes, labda waambie Watanzania, ni kweli kwamba nao wewe na aliyekuwa mama mmeachana kabisa
Nani sasa?
eh?
Ni nani?
Aliyekuwa mke wako.
Mimi sijai kuoa mimi.
Mke wake huyo ameoa lini? Ameoa lini? Chumba alichumbia lini?
Nani sasa? Sina. Sina.
Hajaichumbia.
Yeah.
Kwa sasa hivi Lukamba ni single
Yeah, I'm single boy, single boy. I'm ready to mingle.
na haujapata ambaye labda amechukua place ya kufanya wewe katika mahusiano.
Of course kunidate mimi ni kitu ambacho natakiwa kwanza ujipange kidogo at least. Sasa hivi sitaki kudeal kidogo na mapenzi kidogo, na nataka ni focus na kazi kidogo, tufanye vitu vingine viende.
Okay.
Tuache kidogo mapenzi ya.
Okay, kuna watu wanasema kwamba Lukamba kipindi upo katika mahusiano yako ambayo yamevunjika, ulikuwa unafanya magoma makali kidesign kama chemistry yako na mwanamke uliokuwa nayo damu ilikuwa inaendana. Unawaambia vipi hao mashabiki?
Sina chemistry ya mtu na mtu yoyote.
Subiri kwanza, subiri.
Sina chemistry.
Alivyokopo nayo mahusiano alifanya ngoma gari kali ambayo yani wamemfanya kati Lukamba amekuwa Lukamba kabla ya kitu chochote kile.
Haina haja hata kuzungumzia mambo. Haina haja.
Okay, Lukawise, now next ni kitu gani? Baada ya yote ambayo yana happen mitandaoni, kipi ambacho unataka kukifanya?
Mimi nafikiri tuangalie ngoma mpya inaitwa Jengauza. Very ngoma kali na ujumbe kila kitu. Ukisikiliza ile ngoma, sikiliza, kuna line ukizisikiza vizuri utapata majibu ambayo na swali unaniuliza.
Okay.
Yeah.
Moja.
Sasa Lukamba, mwambie Mtanzania labda ajue au shabiki wako Lukamba, unataka mahusiano ya aina gani?
Haya. Mimi nataka mwanamke smart, anayejielewa, anayejua nini anataka kwenye ulimwengu, ambaye tunaweza tukashauriana vitu, tukafanya vitu vikubwa, tukafanya vitu ambavyo vinaendana na mimi ninachotaka kufanya. Anielewe nataka nini, nafanya nini. Akishaelewa hizo itikasi tutaenda sawa.
Okay.
Yeah.
Sasa kipi kinakufanya mpaka mnakuwa kwenye hali ya kupostiana sana alafu baadaye kama hivyo mnaachana? Ni kwamba hajatimia kwenye hivyo vigezo au kunakuwa kuna nini?
Umesikiza Jengauza vizuri? Mi kazi yangu ni kuibua vipaji tu. Naibua vipaji alafu vinaondoka. Yeah, hivyo.
Oh, vile ni kipaji.
Vipaji tu, vipaji kama vipaji vingine.
Naweza tukasema mfumo wa mahusiano ni mojawapo wa vipaji ambavyo Lukamba huwa anavitoa.
Unapokuwa mkubwa, Mwenyezi Mungu anakuwa amekujalia kuwashika vijana wenzio nafasi na kuwaweka pale na wenyewe wakaonekana, ni jambo kubwa, sio jambo la kawaida. Ni baraka za Mwenyezi Mungu, kwa sababu si kila mtu anaweza kumfanya mtu akawa mkubwa. Si kila mtu anaweza kumfanya mtu akazungumziwa. Nafikiri iwe hivyo.
Okay.
Asante.
Mashabiki wako wakiwa wanaziona zile video zenu napendeza na wasichana wengine ambao
Lukamba.
Kwa habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel BinaTV. We know what you need.